Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, online space is on fire. Temperatures are very high. The world is reacting. This is after one former president who goes by the name UHURu KENYATTA endorsed EDWIn SIFUNA as the next president of Kenya. This has made shockwave across the global. As we are talking now, the world is reacting. So guys, in this video, we will look into all the events that are taking place. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jog. Get ready, get ready.
Yeah. Wakisema wanataka SIFUNA.
After the endorsement of one UHURu KENYATTA, I was shocked to see this video circulating on social media platform of a Black America also supporting one EDWIn SIFUNA to become the next president of Kenya. So guys, without any further ado, let us watch this.
So hata State mnasema nyinyi ndo SIFUNA.
Sisi ndio SIFUNA.
Na babu kwa sababu.
Yes.
2027.
Yes.
Haya, so a new movement, the Kenya that we all want. But I think it's time tumeona SIFUNA looks like watasimamia the cries, the needs of Kenyans, and I think it's a real movement. I don't know what you think, but kama kawaida niko na boy wangu hapa. What do you think about the movement ya SIFUNA?
I really like it. I really like it. Hiyo Gen Z movement is ni kitu ina grow sasa. Hiyo wametetemesha kidogo. Wametetemesha kidogo.
Na inakawa na wataleta mabadiliko, watu wamwakubali.
Kabisa.
Okay.
Kabisa.
So hata State mnasema nyinyi ndo SIFUNA.
Sisi ndio SIFUNA.
2027.
Yes.
Na msisahau pia Watanzania kila siku wanasemanga hao ndio SIFUNA, na tumeona hii ikifanyika mara kwa mara.
Mimi ni SIFUNA, mimi ni SIFUNA. If you know, you know. If you don't know, forget about it.
SIFUNA. We, ana watu jamaa. Huyo SIFUNA ana watu. Slogan ni moja tu. Umasikini tawe, njaa tawe. Ana watu. Yaani uchaguzi mkuu wa Kenya sijui kitakuwaje. Jamaa anapendwa vibaya mno.
Wakisema wanataka SIFUNA, SIFUNA. Jameni. Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi.
If you think SIFUNA is not a magnet, then watch this video. You will understand that SIFUNA wave is very, very strong. Imagine hadi prominent pastors in this country, pastors that have been known with so many people are even calling themselves Sifunated. Watch this video.
You know, right now that we have been Sifunized, Sisi ndio SIFUNA. Hey, don't take this to social media. Sisi ndio nini? SIFUNA. We have been Sifunized until the other day ODM was threatened that they would remain with no member. It is not an easy thing when someone comes in with a lot of power and authority, influence, and is threatening to take away the very people that you're leading. And you're also benefiting from that small organization. It is not a small matter. It is not. Christ remained a threat.
Very, very true. SIFUNA is very powerful when you consider the politics of Kenya. And talking of this, hadi AI, sahi, a lot of AI, they are also singing SIFUNA, zikiongozwa na one Barack Obama.
Like me, Senator EDWIn SIFUNA is a young lawyer and senator who represents a new generation of leadership. I believe Senator SIFUNA has the energy, vision, and commitment to help move Kenya forward together.
God have mercy upon us.
Jamani, mnaniona vizuri?
Ndio.
Mimi ni nani?
Sifuna.
Sawa, na nyinyi ni kina nani?
Sisi ni Sifuna.
Watu wa Sugoi, tutam!
Hapana, ni one term.
Jamani, tumechoka.
Hii ni floor ya ngapi? Wamesema twende 12th floor.
12th floor tutafika mwaka gani? Jamani, nirudishe chini.
Hii kazi ni ngumu.
Hii kazi ni ngumu.
Sisi ndio Sifuna.
Hey, kuku za Waluhya zimesema haziwezi panda 12th floor, hazitaki affordable houses. 12th floor naye hatuwezi fika. Hey, aki Wakenya, si mko na mambo.
Hello.
Hii wave si ni pasi kama moto, ani si ni moto kama pasi. Kasongo atatoboa kweli hii wave? Ani imefika mahali penye madem siku hizi wanajifunza hadi Kimaragoli wakiimba tu Sifuna. Ani kila mtu ako sifunated.
Sababone sisi ni Sifuna, sijui nini hapo lirango lye njofu, sijui zimefanya nini hapo. Sifuna kamirenga kinatembea imwalo na sebuya. Hello, let us not lie. Sisi tulikuwa tuna float, hata sahii tuna float, hatujui hiyo wimbo inamaanisha nini until tuone mtu amefanya lyrics. Now we are able to read the lyrics. Kama mimi hapo lirango lye njofu, okay, hiyo najua ni style ya elephant, and then hiyo part ingine nasema Sifuna kamirenga kinatembea imwalo na sebuya, sijui inamaanisha nini, but as long as we can sing sisi ni Sifuna, the rest ijipange.
Sisi ndo Sifuna, ewewe sewabone Sifuna kamilenga kinatembe mwalo na sievuya ewe papa sowabone sisi ndo Sifuna, ewewe sewabone Sifuna kamilenga kinatembe mwalo na sievuya ulia watutam akuwe chisendi peipili Sifuna ewe sowabone ewewe sowabone Sifuna kamilenga kinatembe mwalo na sievuya.
Najua wengi wenyu wenye washikanishi Kimaragoli wamesikia hapo tu tamu wakashanga, kwani tena kunaendaje? In short, anamaanisha kula kwa Ruto, kura kwa Sifuna. Ani ako sifunated to the fullest. And talking of these songs, manze kuna hii song ya pili ilinimaliza, na ni kama Sifuna itabidi umeingia kwa mfuko yako ukatoa kakiru at least udema kunywe soda baridi, kwa sababu ile creativeness ametumia ndo akaunda hii ngoma yenyewe hadi kosa hii imekauka. Itabidi umempatia kasoda ndio asoften hiyo koo. Tebu tusikize hii wimbo.
Ae, Sifuna metamba na Babu Owino na dieria kumechacha. Karibuni kwenye kundi la One Term na Orengo alipofika alifunika eh. Wakaja na madrama na rali zetu ni telenovela eh. Wakabeba na mawe, kumbe komando amefunga tawe ye. Wakaita polisi, kumbe polisi pia ni shabiki eh. Wakatimua Osotsi, wakampata na sosi mezani ae. Sifuna metamba na Babu Owino na dieria kumechacha. Karibuni kwenye kundi la One Term, Gisairo na t-shirt alifunika.
So Mungu wa Ruto ni kiwete, wa Sifuna anaburuka. Hii si mashindano ya urembo, hii si mashindano ya kutafuta girlfriend. Tunataka mtu mchapakazi.
Sifuna si anapatia wanaume huku nje some sleepless night, especially this big politician, kwa sababu People love this guy for no reason. There is no tangible reasons that make people to love this. Yani huyu mtu anapendwa tu naturally kwa sababu huyu jamaa track record yake when it comes to corruption ni zero, when it comes to other funny funny things ni zero. And this is why even venye UHURu KENYATTA jana alimake statement, akamtaja tu jina, people were very happy na kuzidisha CBD, watu hukusanyika tu na kuanza kuimba tu Sifuna.
We, this man. Sisi tulidhani ni ya Western pekee. Hii ya Nairobi CBD ni gani? Haki, si naona kila mahali ni Sifunated. Kwani hii kitu mnapanga aje bila kutuhusisha nyinyi? Imagine hawa si wa Western. Hii ni Nairobi. Na Sifuna alikuwa Western. Ai, ai.
So guys, Sifuna is a very good person, kwa sababu me so far so good. I've not seen any problem with Sifuna kwa sababu tumeona pia akiwa pale SG kwenye chama cha ODM hatukumuona akikosana na wenzake, hatukumuona akikabiliana kwa mambo ya maneno na wenzake. Ni mtu ambaye anajua uongozi na kama ameweza kuiongoza chama ya ODM, na chama ya ODM ndio moja ya zile chama kubwa sana hapa nchini Kenya na zile chama za maarufu, chama ambazo hazijapoteza umaarufu wake, na hii yote ilisimamiwa na one EDWIn SIFUNA, kwa sababu inamaanisha kwamba huyu ni kijana ambaye akipewa uongozi pia huenda nchi yetu ikabadilika. So guys, that is it for today, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel, because these are just some of the things that we do in this platform. Our returning subscribers, I thank you and thank you very much for always showing us massive support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. So guys, bye bye, and let us meet in the next video.